Karibu tena, hii ni Jemedari TV. Mimi ni Mfaume Nalinga, niko na Daudi Yanga, mshabiki kindakindaki wa Young Africans, die hard fans kutoka klabu ya Young Africans. Habari kubwa sasa hivi kwenye soka la Tanzania ni kuhusiana na michuano ya vilabu barani Afrika ambapo wawakilishi wetu wanne waliweza kutuwakilisha vema, lakini kwa bahati mbaya amebaki tu mwakilishi mmoja ambaye ameweza kuingia group stage ya CAF Champions League, lakini Young Africans pia wao waliweza kuondoshwa katika Champions League na kurudi Confederation Cup. Tuko na Daudi Yanga. Daudi Yanga, mambo vipi?
Mambo salama kabisa, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Baada ya kutolewa Champions League, timu yenu ya Young Africans imeshuka Confederation Cup kwa maana kombe la shirikisho. Na jana kamati ya mashindano ya CAF waliweza kutoa ratiba, mnakutana na timu gani? Nadhani mnakutana na Club Africain ambao ndo wapinzani wenu kwa sasa hivi. Mkiweza kushinda hiyo mechi mnaingia group stage ya CAF Confederation Cup. Umewapokeaje hawa wapinzani wenu?
Mimi nimewapokea vizuri kwa sababu unajua kila timu inayocheza mashindano ya kimataifa, mimi naamini wamejipanga vizuri na wako vizuri. Mimi naamini kwamba mchezo huo atakayejipanga vizuri zaidi ndiye atakayemuondoa mwenzie na kusonga katika hatua inayokwenda kwa sababu inayofuata. Mimi naamini kwamba Yanga tunakwenda kuwaondoa wale Waarabu na tunakwenda katika hatua ya makundi, kwa sababu mimi naamini uwezo wa timu yetu jinsi ulivyo, performance ya ile timu, nimeangalia mechi yao kupitia mitandao ya kijamii, nilikuwa naangalia kupitia Jemedari TV, nikaangalia ile mechi ya waliokuwa wamecheza mara ya mwisho na ndugu zetu wale wa Zanzibari.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa kweli niliangalia ni timu ambayo wa kawaida, sio kwamba Waarabu wa kutisha kivile, na sio wabovu sana na sio wabaya sana, ni Waarabu ni timu ya kawaida sana. Kwa hiyo nikiangalia performance ya Yanga kwa kweli naamini kabisa tunakwenda kuondoa wale Waarabu. Sisi Yanga tunakwenda katika hatua inayofuata, hatua ya makundi.
Hawakutishi Club Africain kwa sababu umeona kipanga walichokipata, wameweza kufungwa magoli 7 wakiwa ugenini. Vipi kwa Young Africans, haikutishi wewe?
Hainitishi. Kwanza tuna hasira sana na timu yoyote inayovaa jezi nyekundu, jezi yenye rangi nyekundu, na wale kwa bahati mbaya wanavaa jezi zenye rangi nyekundu, kipigo watakachokipokea hapa hawatakaa wasahau katika maisha yao, kwa sababu Yanga tumeshapania kabisa msimu huu kwamba kila timu ambayo itakuja kucheza na Yanga endapo itatumia jezi yenye rangi nyekundu, ushindi wetu tutakuwa na wafunga kuanzia goli 2 na kuendelea. Angalieni mfano, kuna timu kama Coast tuliwapiga goli 2, Simba Sports tuliwapiga goli 2 na kuendelea. Kuna wale Zalani siku ile wakijichanganya, mechi yao ile mechi ya wakati wanakuja kufanya warm up walivaa jezi zenye rangi nyekundu, wakajaribia tukawapiga goli nyingi nyingi kama ulivyoona wenyewe. Kwa hiyo tuseme kwamba hawa Al Hilal ambao tumecheza nao katika mashindano ya klabu bingwa, wale bwana hawakuvaa jezi zenye rangi nyekundu. Kwa hiyo ikatujia huruma kidogo. Tulivyocheza hapa uwanja wa Taifa tukawafunga goli 1, baadaye tukaonea huruma zaidi wakasawazisha goli kwa sababu hawavai jezi zenye rangi nyekundu. Lakini wangetumia jezi zenye rangi nyekundu tungewapiga goli nyingi sana. Sasa hao Waarabu safari wamejichanganya, wameingia mlango ambao wa kutokea, tunasema wanaenda kukutana na za kichwa. Yaani lazima kukutana na za kichwa, ni iwe isiwe, tunaenda kuwapiga kile kipigo cha mbwa koko. Jinsi tutakavyowapiga hawa wapinzani wetu, jinsi tutakavyowapiga, style ambayo tutatumia ndio hiyo style ambayo tunaenda kumpiga mtu tarehe 23 hapo uwanja wa Taifa hapa.
Lakini mashabiki baadhi wameumia sana. Yaani tuseme mashabiki wengi wa Young Africans wameumia baada ya kutolewa na Al Hilal ya Sudani pale, lakini wewe unasema kwamba mliwaonea huruma. Sasa kuonea huruma afu baadaye mnaumia, hii imekaaje?
Yaani tulionea huruma kwenye mchezo hapa nyumbani, kwa sababu walivaa kutumia jezi zenye rangi nyekundu.
Ndio.
Wangetumia jezi zenye rangi nyekundu tusingeonea huruma, tungewapiga magoli mengi mengi. Sasa hawa ndugu hawa Waarabu hao kwa kuwa wanavaa jezi zenye rangi nyekundu na taifa la Tanzania ilitaki rangi nyekundu kwa sababu bendera ya taifa haina rangi nyekundu, tutawapiga kipigo cha mbokoko. Yaani tutawapiga kile kipigo kile chenyewe cha magoli mengi mengi kuanzia 2 na kuendelea juu. Na ikiwezekana tutatetema mara 2, tutafunga macho mara 2, tutashangilia kibisho mara moja, tutashangilia kiulemavu mara moja. Nadhani hizo ni staili za wachezaji wa Yanga jinsi wanavyoshangilia, na tutawajaza mara 2. Ukijumulisha magoli hayo Ndio kipigo ambacho watakachokutana nao mnyama tarehe 23, na ndio kipigo ambacho watakachopigwa hao ndugu zetu Waarabu ambao tumepangwa nao katika michuano hii tunayokwenda kucheza nao katika hatua ya mtoano kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Naam, lakini wewe kama mshabiki wa Yanga unadhani timu yako inaweza ikaingia group stage dhidi ya hawa Club Africain? Yaani Yanga akaingia group stage ya CAF Confederation Cup dhidi ya Club Africain, mkawafunga na mkafuzu hatua ya makundi.
Sio kwamba kuingia tu katika hiyo hatua ya makundi, hapana, bali tunakwenda kuchukua kombe kabisa la klabu bingwa la kombe la shirikisho ambayo tumeenda sasa hivi. Kwa sababu klabu bingwa tumetolewa kwenye ile kombe la shirikisho, mimi naamini tunakwenda kulichukua, sio kwamba kuingia tu katika hatua ya makundi. Tunakwenda kubeba na kombe lenyewe ambapo tunakuja kulileta kwa mara ya kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania, ndani ya ardhi ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa mara ya kwanza tangia dunia hii inaumbwa katika ukanda huu, kwa sababu hilo kombe halijawahi kuchukuliwa na klabu yoyote ndani ya ukanda huu. Mimi naamini kama Yanga safari hii tunakwenda kuchukua. Unajua siku zote katika maisha kila jambo Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Mwenyezi Mungu akaangalia akaona kwamba Yanga tusichukue kwanza kombe la klabu bingwa Afrika, tuanze kuchukua kombe la shirikisho. Ndio maana naona kwamba mimi naamini kupitia imani nilionayo, mimi naamini kabisa kwamba Yanga tunakwenda kuchukua hili kombe la shirikisho. Sio kwamba kuondoa tu Waarabu tunakwenda katika hatua ya makundi, bali tunakwenda kucheza mpaka robo finali, mpaka nusu finali na hatimaye tunacheza finali na tunachukua ubingwa kabisa moja kwa moja.
Unajiamini nini? Kwa sababu tukiangalia kwenye kombe la shirikisho kuna klabu nyingi sana ikiwemo bingwa mtetezi RS Berkane, kuna huyu Club Africain, ni klabu ambazo zimewekeza pakubwa. Young Africans mnajiamini nini na mwenendo wenu wa sasa hivi wa kimataifa? Kipi ambacho kinakupa jeuri kusema unaenda kuchukua hilo kombe?
Kinanipa jeuri kutokana na aina ya kikosi tulichonacho Yanga, kwa sababu Yanga tuna wachezaji mpaka wamecheza ligi kuu ya Uingereza, ligi ambayo imemshinda Mbwana Ali Samatta ambaye namzungumzia hapa Bigirimana, kacheza klabu ya Newcastle United pale Uingereza, tulikuwa tunamtazama. Mimi ni shabiki wa Manchester, mara nyingi nilikuwa tukiangalia kwenye kikosi Bigirimana amekuwa akianza katika klabu ya Newcastle mpaka wanakuja kucheza dhidi ya Manchester United kwenye ile mechi moja, nakumbuka aliupiga mwingi sana Bigirimana. Sasa tuna kiungo kama yule, tunashindwaje kuchukua kombe la shirikisho kama hili? Tuna mchezaji kama Aziz Ki, ametoka kula ASEC Mimosas, yuko vizuri. Tuna wachezaji kama Juma Shabani, ni beki ambaye ni mzoefu katika haya mashindano. Tuna mchezaji kama Lomalisa, tuna wachezaji kama Fiston Kalala Mayele, tuna TK Master, fundi mwenye uwezo wa kuwapima wachezaji umri. Wachezaji wengi wamekuwa wakipimwa umri walionao kupitia yeye Tuisila Kisinda. Tuna mtu kama huyo. Tuna vijana pale katikati kana Faridi Musa, mchezaji ambaye kacheza mpaka Ufaransa kule, kacheza ligi 1 ya Ufaransa kule. Ukiangalia tuna wachezaji, kikosi chetu kina wachezaji wengi. Kuna Fiston Kalala Mayele ambaye ni mchezaji ambaye sasa hivi kwa ulimwengu wa sasa tunaweza tukamfananisha na labda na Bruno Fernandes, unaona? Ni mchezaji ambaye Fiston Mayele sasa hivi anaweza kaanza kikosi chochote katika timu yoyote inayocheza ligi kuu ya Uingereza pale, ukianzia Newcastle, Manchester United, Liverpool, Arsenal, Manchester City. Ukiangalia pale ukitafuta mchezaji mmoja mmoja katika nafasi ya striker, hakuna mchezaji ambaye anaweza kumweka nje Fiston Kalala Mayele. Sawa na wachezaji kama huo, unashindwaje kuchukua ile kombe? Tuna wachezaji damu changa kina Crispin Ngushi Mwagama Mngoni aliyetumwa kuja kucheza mpira mjini. Tuna wachezaji kama kina Dennis Nkane, mtoto mdogo lakini hatari. Kuna watu kama kina Kibwana Shomari. Kuna goalkeeper pale anadaka hadi na miguu, yani anachukua na miguu anaondoka, namzungumzia Diarra hapo. So unashindwaje kuchukua? Tuna Msheli, huyo ndo Tanzania wani tunaye hapa Msheli akikaa pale, yani yeyote ukija kuangalia kuna mtu kama Yannick Bangala Litombo, kuna mtu kama akina Khalid Aucho pale katikati. Yani tuseme kwa kweli Yanga tuna kikosi bora. Ukija kuangalia kwenye benchi pale, kuna mtu kama Nabi Profesa, Tukija kuangalia kuna Kaze Rona mwenyewe muite ukiweza. Tukija kuangalia kwenye listi ya uongozi kuna Engineer Hersi, rais wa mpira, rais kijana, Ukija kuna Arafati ambaye ni makamu wake. Ukija kwenye sekta ya habari kuna Ali Kamwe, mwandishi msomi zaidi ndani ya bara la Afrika katika ukanda huu. Sana sana yeye nadhani ndo anaweza akashika namba moja. Mtu kama yule yuko pale. Tuna mtu kama Privadinho, naona bwana, watu ambao wenye uweledi mkubwa ndani ya mpira wetu. Sasa unashindwaje kuchukua ubingwa Wa kombe la shirikisho. Mimi naamini tunakwenda kuchukua, na ukijumuisha na mashabiki wenyewe sisi tunaojitambua ambao tunashangilia timu takatifu duniani Young African, lazima tukubali kwamba Yanga safari tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
Naam, una imani na kocha Nasreddine Nabi kwenye kwenda kufanya, yani kwenda kuchukua hilo kombe kocha, kwa sababu walikuwa wana mashabiki wengi wanamlaumu sasa, kwa sababu ukiangalia mechi ambazo wameshinda za kimataifa hadi za kirafiki ni mechi moja tu au mbili ambazo wamecheza na Zalan ambazo alipata faida ya kucheza hapa kwa Mkapa zote, lakini mechi zote za kimataifa ambazo wamecheza na Nasreddine Nabi hajawahi kupata ushindi. Je, una imani na huyu kocha?
Wanaomlaumu Nabi sio mashabiki wa Yanga, ni mashabiki wa Simba ambao ndo wanamlaumu Nabi, na wanamlaumu sio kwamba wanachomlaumu wao kwa sababu anawafunga kila walipokuwa wamekutana naye hapa kwa karibuni hapa hawajapata matokeo mazuri kwa Nabi. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga hatujamlaumu Nabi, kwanza tunazidi kumpongeza kutokana na kikosi chetu jinsi alivyokuwa amekitengeneza na usajili ambao ulifanyika kwa kushirikiana na uongozi wetu. Kwa kweli Nabi ni mtu ambaye sisi kama mashabiki wa Yanga tuna imani naye kwa 100% na hatumlaumu popote, hana deni na sisi, hana baya. Wanaomlaumu ni watu wa Simba, ndio utakuta na wanamlaumu Nabi, sio anafanya nini, wanatafuta propaganda nyingi, mara anasema hivi, mara anasema, lakini sisi wenyewe Yanga tunaona Nabi kwetu ni bado ni bora, Nabi bado ni bora zaidi. Isipokuwa watu wa Simba tu ndio hawampendi Nabi. Ambaye ampendi Nabi ni watu wa Simba na wachawi washirikina ndio wampendi Profesa Nabil Nabi, lakini kwa sisi Nabi kwetu bado tunamkubali vibaya mno.
Ampendi profesa.